Waalaikum salam.
Kwema?
Kwema.
Mapema kuja kuiangalia Yanga yako.
Ndiyo.
Maandalizi yakoje na unatarajia nini hii leo?
Yaani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufikia siku kama leo. Timu yangu kwa kweli iko vizuri. Kuanzia usajili, benchi la ufundi na wachezaji wenyewe wamejiandaa.
CBE wanasema kwamba wao wamezoea kushinda ugenini na leo haitakuwa shida kwao kushinda dhidi ya Yanga.
Sio kwa Yanga hii. Si kwa Yanga hii.
Matarajio yako labda magoli mangapi leo?
Yaani Mungu akipenda magoli 3.
Matatu. Kwa sifuri au kwa zero?
Kwa zilo. Yaani hawatapata hata goli.
Sawa, umekuja peke yako au umekuja na familia?
Mimi nimekuja na mdogo wangu. Nimetoka Mlandizi da.
Mlandizi. Umefuata Yanga mpaka Zanzibar. Umeingia leo?
Nimeingia leo na boti ya saa 10.
Saa 10. Sawa, ni kitu gani ambacho umekiona cha tofauti baada ya kufika hapa katika uwanja wa Amani?
Yaani mimi sijaona kitu cha tofauti, yani sijaona kitu cha tofauti.
Kweli?
Hamna tofauti.
Mbona mashabiki ni wachache na mechi ni ya kimataifa?
Hapana, mashabiki ni wengi. Yaani ni wengi mno. Ni wengi. Yaani Yanga ilipo yani haikosi mashabiki. Kwa Tanzania hii, sisi tulienda mpaka Rwanda na tukajaza uwanja.
Ulienda?
Nilienda Rwanda na tukajaza uwanja. Hapa hapa Zanzibar, Zanzibar ni Tanzania.
Sawa, labda utuambie ni kitu gani kingine ambacho unatamani kukiona uwanjani hii leo?
Yaani mimi leo natamani tu kuona mpira mzuri. Na isitoshe sisi ni Watanzania, sisi ni watu wa amani, hatuna fujo. Mimi na imani kwamba mpira utamalizika salama.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana, mambo vipi?
Poa, kwema,
Kwema? Mapema umefuata Yanga yako.
kama kawaida.
Umetokea wapi?
Nimetokea Dar es Salaam, Tabata Kimanga.
Tabata Kimanga.
Ndiyo.
Sawa. Ni kitu gani ambacho kimekufanya utoke mapema kabisa kuja kuiangalia Yanga dhidi ya CBE leo hii?
Na uhakika. Najua jamaa kule tuliwakosa kosa, lakini leo hapa watoki. Tunawapiga kama goli 6 na tunavuka kwenda makundi. Kwa hiyo na mimi natakiwa niwepo hapa uwanjani kama historia kuhakikisha timu yangu inavuka kwenda makundi. Ndiyo.
CBE wenyewe wanasema kwamba wao kushinda ugenini ni jadi yao na leo wanashinda dhidi ya Yanga.
Hawana ubavu huo. Yaani hawana ubavu hapa, watoki leo. Wanakufa hapa na wanarudi nyumbani kama kawaida.
Wanasema Dube anakosa kosa leo atawakosa.
Dube akosi leo. Leo anatupia hapa, ana kamba zake mbili, Azizi anazo mbili, Pacome analo moja. Chama na moja. Ndio. Goli 6 tunazo leo.
Wanasema huwa mnatamba sana kabla ya mechi, lakini mechi ikiisha mnakuwa wanyonge, mnaanza kutukana.
Hakuna muda wote tunatamba. Saizi ukitaka kuiulizia Yanga, iulizie imeshinda ngapi? Lakini sio kuulizia matokeo imefungwa, iuliza imeshinda ngapi?
Si moja?
Wapi? Moja hilo bahati mbaya.
Bahati mbaya. Kwa hiyo unawaambia nini sasa mashabiki ambao bado hawajafika hapa uwanjani?
Nawakaribisha mashabiki wote wafike hapa uwanjani tuweze kusupport timu yetu, tushinde, tuweze kwenda mbele.
Na mapokezi umeonaje ya Zanzibar?
Mapokezi ya Wazanzibari yako vizuri. Wako wakarimu, wako wapole, ni watu wapole sana.
Wakarimu sana.
Nimependa, maana mimi ndo kwa mara ya kwanza nimetia hapa mguu.
Kwa mara ya kwanza umefika Zanzibar.
Ndiyo.
Kitu gani ambacho ulikuwa unatamani kukiona hapa Zanzibar lakini haujakiona, au kitu ambacho kimekusurprise?
Kitu ambacho kimenisurprise kusema ni ukweli ni wao wenyewe, ukarimu wao jinsi walivyo. Hiyo kitu imenisurprise na nimependa jinsi walivyo. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.
Tukutane baada ya dakika 90.
Tutakutana na nitakwambia tumeshinda 6 au bado.
Sawa sawa.
Amen.